Maana yako pia makanisa ya kiroho ambao yametapeli watu wengi, hayaendi kama Mungu anavyotaka,
Hariyo n'amasengero muzi yuko ahenda abantu atagenda mu bugombe bw'Imana, murayazi, kandi mwebwe muyita y'imwemu.
lakini yanajiita ya kiroho. Mengine yamekuwa kama ya biashara.
Ayandi amaze kuba gukora urudandazwa.
Mungu anataka makanisa hayo yarudi kwa Mungu kama walivyoitiwa mwanzo.
Imana ishaka ifate amasengero basubira ku Mana nk'uko yabahamagaye kera.
Mungu anachukia sana roho ya mwanadamu kutapeliwa.
Imana irababara cyane, ibabazwa nuko umutima w'umwana w'umuntu uhendwa.
Unaweza ukawafaidi wanadamu kwa muda mchache, lakini ole wako na kizazi chako kama unaenda kinyume, ukiona kanisa kama ni sehemu ya kujipatia mali.
Urashobora kunguka cyane wowe n'umuryango wawe, ariko ubayeho uhenda abantu, Imana izokugaragaza.
Kiboko cha kuwajua manabii wa uongo wanaotapeli watu kwa kutumia vitu vingine kana kwamba hivyo vitu ndio Mungu anakuja kupitia hivyo vitu. Wewe nani amekudanganya? Mungu anakuja Roho Mtakatifu ndani ya mtu.
Aho rero amen.
Say amen. Mungu haunganishwi na kitu ndio atokee.
Imana niza ngwizanye mu kintu kugira ngo abashe kugaragara.
Mungu hakuumba mbingu na nchi kwa kutumia material ya vitu.
Imana niyakoresheje ibintu kugira ngo abashe kurema.
Mungu hahongwi na gari ili awe pamoja na wewe.
Imana ntihabwa igiturire, ntihabwa igiturire cy'imodoka kugira ngo abashe kubana nawe.
Mungu hahongwi na kitu chochote kitumike ili ndio aje kwako.
Imana ntironka igiturire kugira ngo abashe kuza kuri wowe.
Kabla hujavijua hivyo vitu, yeye yupo.
Imbere y'uko utaramenya ivyo bintu, Imana yariho.
Kabla hujaombewa, yeye yuko.
Igihe utarasengerwa yoyo, Imana yariho.
Yeye ni Alfa na Omega.
Wowe ni Alfa na Omega, wowe ni watanguriwe kandi ni iherezo.
Yeye ni mwanzo na mwisho. Akisema ndio kwako, hakuna atakayesema hapana.
Avuze yego kuri wowe, nta muntu n'umwe azoshobora kuvuga haleluya amen.
Oh! Say amen. Ukijazwa na Roho Mtakatifu na kuitunza sauti yake,
Niwuzuzwa Mpwemu Yera no kugumana ijwi ryiwe, ngoma nakubwire ngo bati b'abakozi ba Satani bazogaragazwa, ntibazosubira kubesha abantu.
nataka nikwambie, maajenti wa shetani watamulikwa wazi hivi, hawatadanganya watu tena. Na mimi natangaza Burundi, haijalishi walikanyaga ardhi ya Burundi wakateka ardhi ya,
Nanjye ndavuze mu Burundi, nta ngorane ko bashitse mu Burundi,
haijalishi walikamata nyota za watu wangapi Burundi
nta ngorane ko bafashe inyenyeri z'abantu mu Burundi, baraza baraganza kuri izo mbaraga.
wakatawala kwa nguvu hizo. Nasema kuanzia sasa, ninapokwenda kurejesha nyota zenu,
Ariko kuva uno munsi ngiye kugaragaza kugarukana inyenyeri zanyu, ngiye kugarukana n'ubukungu bwanyu, ngiye kugarukana n'ubu.
naenda kurejesha na uchumi wenu, naenda kurejesha na afya zenu. Bwana yuko hapa, hakuna atakayemuondoa.
Imana iri hano, nta muntu agiye kukuvaho.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Reka uvuge amina niba uriko uramwumva.
Mimi naweza nikamaliza nikaondoka, lakini Mungu atabaki Burundi na hakuna atakayemuondoa.
Ndashobora guheza, ariko Imana izoguma mu Burundi kandi nta muntu umwe azamukuraho.
Say amen.
Vuga amena.
Walitawala anga la Burundi,
Bwati baraganje ikirere cy'u Burundi, barafata isi,
wakachukua udongo, wengine wakaachilia mauti, watu wakafa.
abandi bazana urupfu, abantu barapfa,
Wanafanyaga maagano mabaya kumwaga damu,
baguma bazana amasezerano yo gusesa amaraso,
wakaachilia vumbi hivi, udongo hivi, wakanena maneno watu wawe shida, wawe wasitulie, fahamu zao zisikae, wasimiliki mali, hata kama wako nchi yao wawe kama watumwa.
bafata ivu abantu. Yes, ndio
Oh, Mungu anakwenda kufanya vice versa, vice versa, vice versa.
Imana igiye gukora ikintu, Imana igiye guhindura, Imana igiye guhindura, igiye kubihindura.
Say amen.
Vuga amena.